Kwenye mitandao ya kijamii bwana, kuna baadhi ya post ambazo kama umepita huko Facebook, lakini pia Twitter, lakini pia Instagram, utakuwa umekutana na picha za Bahati Bukuku zikiwa ziko viral sana, na kuna maneno ambayo yanaambatana na hizo picha. So bana, wengi wakiandika kwamba ni maneno ambayo kayatamka Bahati Bukuku. So bana, huu ni ujumbe ambao upo viral sana kwenye social media kuhusiana na hizi kauli za Bahati Bukuku. So bana, ilikuwaje? Huo ujumbe unasema kuna mwanaume anaweza akakupenda kwa sababu sasa hivi unakubali kukaa kwenye mazingira ya shida, kwa sababu unaweza kukaa kwenye bomba la baiskeli, lakini mkinunua gari anaanza kukuona hadhi yako ipo chini. Ukikaa kwenye gari anaona umekaa kwa bahati mbaya. Anataka kuishi na wewe kwa sababu una uwezo wa kuvumilia shida na hana uwezo wa kuamudu wanawake wazuri kwenye mahitaji makubwa. Ndio maana yuko na wewe kwa sababu unaweza kumvumilia. Kwa hiyo unaolewa kwa sababu unaweza kukaa kwenye bomba la baskeli. Mkifanikiwa anaanza kuona wewe sio hadhi yake, hufai kuwa na yeye. Ukipanda kwenye gari yake anaona kama unachafua gari. Ndio maana ndoa zinakuaga ngumu. So bana, hizi ni baadhi ya kauli ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii huku zikisadikika kwamba zimesemwa na Bahati Bukuku. So bana, ni ujumbe ambao upo viral sana kwenye mitandao ya kijamii huku watu wengi wakiweza kutoa madukuduku yao ama kuchangia maoni yao juu ya hizi kauli ambazo wengi wameamini kwamba ni za Bahati Bukuku. Na sisi tunasema embu na wewe utuambie hapo, je, unaamini kweli kwamba kuna baadhi ya wanaume wanaoa kwa sababu hao wanaowaoa ni watu ambao wana uwezo wa kuvumilia shida na matatizo, lakini wakifanikiwa wanawatelekeza? So bana, drop comment hapo kama unaungana na Bahati Bukuku na utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.